Karibu sana. Niliwamisi sana nyie watu. Niliwamisi sana nyie watu. Walikuwa wanafunga. Kama kawaida. Pamoja sana, pamoja sana. Pamoja sana. Niliwamisi sana nyie watu. Msiogope. Asante sana. Hamjambo mama zangu. Niliwamisi sana. Pamoja sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tuwe makini sana kuangalia ni nani wanashika nafasi hizi mbalimbali katika chaguzi. Sisemi kwamba eti tuzuie watu, lakini no, lazima tuangalie tusije tukaingiziwa vipele ambavyo baada ya kutuletea mawazo ya kuongoza chama chetu kiende mbele zaidi ya hapa kilipo, basi waturudishe nyuma. Hatuna huo muda. Magufuli katurudisha sana nyuma. Sasa hivi sisi tunataka tukae sawa, tusonge mbele, tusonge mbele ndugu zangu. Mimi binafsi nimejitahidi kwa nafasi yangu kuhakikisha kama alivyosema mwenyekiti kwamba mimi ni mbunge wa wananchi. Mimi nimejitahidi sana kuiishi hiyo sifa kwa kushirikiana na wananchi mpaka leo ninapoongea na nyinyi, mimi nafanya kazi za wananchi, natatua kero za wananchi, kwa sababu si namba za simu tunazo. Kwa hiyo kuna wananchi wanakuja ana tatizo sijui la ardhi, unamtafuta waziri wa ardhi, unamtuma, unamwelekeza, anaenda Dodoma au anaelekezwa anaenda Dar es Salaam na mambo yao yanatatuliwa. Kuna wagonjwa sijui wanataka kwenda Muhimbili, zile shughuli zingine za kijamii za wananchi mimi sijaziacha ndugu zangu. Na nyinyi madiwani sijui nani na viongozi msiziache, kwa sababu wananchi wanatutumaini sana bado sisi na wanatuangalia sana sisi. Mna uhakika sisi tunapokea kero nyingi za wananchi kuliko wao, na hii ni sifa nzuri kwa maana kwamba hawawaamini tena wao, wanatuamini sisi. Tuendelee kutunza hii imani ya wananchi kwa wivu mkubwa sana. Mimi niko busy kama hivyo. Juzi nilikuwa viwanjani huko na vijana, na baada ya vijana kuniona ile barua zimeanza kuja na simu, mtaendelea kuniona, yote kwa maslahi ya chama chetu, ili baadaye tunapotaka kupeleka masuala yetu tunatukuta tayari tuko sawa sawa na wananchi, sio wageni. Kazi ni muhimu ifanyike, kwa sababu sio tu kwa sababu ni sharti la ndani ya chama kutoka taifa kwamba tupite hatua hii ndio tuingie kwenye uchaguzi, lakini pia ni muhimu hata kwetu sisi wenyewe kufahamiana. Unapokwenda na kujua Mbeya mjini una wanachama wangapi, inakuwa ni rahisi sana kujua kwamba unajipanga vipi, nani ajipange wapi, nani ajipange wapi, kutokana na idadi ya wanachama uliokuwa nao. Kwa hiyo zoezi hili ni muhimu sana ndugu zangu, wote tutoke, tuko nyuma kwa statistics. Kama wapiga kura wako zaidi ya 250,000, takriban 250,000. Nafikiri tutafanya tena, itafanyika tena nani uandikishaji au procedure ya kujua nini data ya sasa, lakini kwa mujibu wa tulikotoka tunatakiwa tuwe na wanachama at least 30,000 ili tuwe salama kwa chaguzi.
Baada ya kusema haya, nikuombe mheshimiwa, nikukaribishe ili uongee na wanachama, uwasalimie wananchi hawa na wanachama hawa, useme yale ambayo unayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Igawilo peoples, peoples. Asante sana. Kwanza nikiri niliwamisi sana, pili nawapenda sana. Nayo furaha sana kuwa hapa leo mbele yenu viongozi, sababu hapa ndani tuko zaidi viongozi, na hiki ni kikao cha kazi. Tunakuja kuhamasishana na kupangana kufanya yale ambayo katibu ameelezea pamoja na mwenyekiti. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa hapa Igawilo na kwenye kata zingine nitakazokwenda nitakuwa mhamasishaji tu kwa nafasi yangu, Kwa sababu mizuka bado tunayo. Mizuka bado tunayo, watu bado tunao, tunamshukuru sana Mungu. Niwapongeze sana makamanda. Hatujaonana muda mrefu kutokana na sababu hizi na zile, lakini kubwa ni kutokana na ukweli wa hali ya siasa ilivyokuwa, jinsi ambavyo jiwe alitupeleka katika ile awamu ya tano. Ikafika wakati mpaka wengine wakaanza kuogopana wenyewe kwa wenyewe, lakini tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Sasa hivi tunaweza kufanya hata shughuli hizi. Zamani kama hapa sasa hivi ungekuta polisi tayari wako getini. Wakati naingia kule kuna kajamaa tumepishana nako, nadhani kamwela kako ndio anakuja, ndio anakuja. Kimoyo nikasema wewe mdwanzi twembo sepa zako kule. Hizo zama zimeshapita. Sasa hizi sisi tunakomaa kukazia zaidi ili turudi kwenye mstari sawa sawa zaidi, tufanye siasa za kidemokrasia, twende kwenye sanduku la kura, wao wajinadi na sisi tujinadi. Atakayeshinda basi ndio aende akaliongoze jimbo la Mbeya mjini, atakayeshinda akaongoze majimbo ya mkoa wa Mbeya, atakayeshinda akaongoze majimbo ya kanda ya Nyasa, na atakayeshinda akaongoze nchi hii kwenye uchaguzi ulio huru na haki, na sio mambo yale ya kutuletea bunduki na vifaru vya kijeshi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila jambo kwa hatua ya sasa. Kama nilivyosema, leo tuko hapa kwa kikao cha kazi. Tufanye haya wakati tukijua kwamba chaguzi za ndani ya chama zinakuja. Tujiandae pia kwa chaguzi za chama, tujiandae kugombea kama wanachama, kwa sababu wote tuna haki. Lakini pia hata kama ugombei na unakipenda hiki chama, ujiandae kuangalia nani anaenda kuwa kiongozi wako. Tulichokiona wakati tunakuja kutoka barabarani, tumepita sokoni kidogo, mitambo. Wakati ya Rwanda waliniita wazee pale, sio kikao cha chama, wazee. Nikasema ni kikao cha chama. Akasema wewe njoo, wazee wanakuita. Nikaenda pale nikakuta wazee wa kutosha. Mjini huwezi kukuta wazee watano ukose wazee wanne wa Chadema. Kwa hiyo ukishaitwa hapa na wazee au ni wazee, automatically wanakuwa ni wazee wa Chadema. Wakaniita pale tukazungumza ya kwetu. Hali niliyoikuta ni kwamba chama kiko vizuri na wananchi bado wanakitazama hiki chama. Nikatoka nikaenda Iwambi kuwaona vijana wa rafiki zangu wa timu ya Iwambi FC. Wakaniambia bwana, hujatutembelea muda mrefu, utuletee kidogo hata jezi. Jana nikaenda kuwatembelea kule, nikawapelekea na jezi. Hiyo sio story. Story ni hali ndio ikuta kata ya Iwambi wakati sasa narudi kutoka uwanjani, narudi sasa nyumbani, nimemaliza ile ratiba. Takriban kila kijiwe tulichopita cha kina baba kina mama walisimamisha gari na kusema kwamba 2025 wanaiona haifiki, wana jambo lao. Hao ni wananchi. Hao ni wananchi. Kwa hiyo kama wananchi wako tayari, sisi kama chama ni lazima tuwe tayari zaidi ili kukidhi ile haja ya wananchi. Wananchi bado wanatutegemea Mbeya mjini, wananchi bado wanatutegemea mkoa wa Mbeya, wananchi bado wanatutegemea kanda ya Nyasa, wananchi bado wanatutegemea nchi hii. Hakuna kitu wanachokiona mbele zaidi ya Chadema, na wanatufuatilia sana. Kwa hiyo tusiwaangushe kwa sisi kufanya yale tunayotakiwa kuyafanya kwa usahihi kabisa. Hapo wananchi watakuwa wamekaa vizuri. Tuko vizuri, tuko vizuri sana. Tujiandae kwa chaguzi kama nilivyosema, kwa sababu upande wa pili wanang'ang'ana sana kuingia ndani kwetu ili kutudisturb. Kwa hiyo hawatachelea kuingizia mamluki, kutuingizia vipele. Haya, 3000 utaniambia ikiwa bado. Haya, asante. Asante sana brother. Asante. Asante sana. Umetisha wazee.
Umetisha. Asante. Asante sana. Na ile ya buku umeweka, ya buku ya umeweka.
Aenda akamshukuru huyo hapo. Huyo humo ndani.